Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa dawati letu la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA. Tunakukaribisha katika wasaa huu adhim na tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Mimi ni Heavenlight Mariki, karibu. Tuanze kwa uchache na yale tuliyokuandalia kwa wiki hii. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA yashiriki kampeni ya upandaji miti iliyozinduliwa na Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro ndugu Nurdin Babu. Soga la wiki hii linakuletea kisa cha mwizi asiyekuwa na rafiki. Zaidi ya miti 1000 imeoteshwa katika eneo la Miwaleni, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro kufuatia kampeni ya mkoa ya kupanda miti ili kuhifadhi vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla. Kampeni hiyo inalenga kuotesha miti 1,500,000 kwa mwaka ikihusisha wadau mbalimbali, wananchi na taasisi za serikali ikiwemo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika eneo la Miwaleni ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu Nurdin Babu ameongoza makumi ya wadau. Lengo la kampeni hii ni kurudisha Kilimanjaro ya kijani na kutunza vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ametoa wito kwa wananchi na wadau mbalimbali kuhakikisha uoteshaji wa miti unakuwa wajibu wa kila mmoja.
Mkoa wetu umejiwekea lengo la kupanda miti zaidi ya 1000, lakini tutapanda miti mingine zaidi ya 1000. Na katibu tawala wa mkoa amejiandaa, tuna miti ya kutosha kwa ajili ya kupanda. Uzinduzi wa miti mingine, baada ya uzinduzi tutaendelea na kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, zikiwemo taasisi za umma, maeneo ya wazi na kwenye vyanzo vya maji. Niwapongeze waheshimiwa wakuu wa wilaya wote kwa kutekeleza maagizo ambayo tulikubaliana, kwa sababu tunataka kurudisha mkoa wa Kilimanjaro urudi kama zamani. Tusipande tu miti mingine, tusipande miti kama michongoma, tupande miti mchanganyiko, miti ya mbao, miti rafiki wa vyanzo vya maji, lakini tupande na miche ya matunda, watoto wetu wapate matunda.
Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha habari cha MUWSA ndugu Flora Nguma akitoa shukrani kwa mkuu huyo wa mkoa kwa kuzindua kampeni hiyo ya upandaji miti, amewaasa wananchi kutunza miti iliyooteshwa kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo.
Kwa namna ya kipekee tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, baba yetu Nurdin Babu, kwa kuweza kutuzindulia kampeni yetu hii mahususi ya upandaji wa miti kwenye vyanzo vya maji. Sisi tukiwa kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi tunamshukuru, na kwa namna ya kipekee tunakwenda kuunga jitihada zake na tutaenda kupanda miti 2500 kwenye chanzo chetu cha maji cha Mkashilingi kilichopo wilayani Hai, ambacho kwa sasa kinapeleka maji kwenye maeneo ya Soweto na maeneo ya katikati ya mji. Na tupende kuwaomba wananchi wenzetu wanaotuzunguka kwenye maeneo jirani ya vyanzo wapande miti rafiki ya maji, na kila mwananchi kwa namna ya kipekee apande mti mmoja mpaka mitano kuzunguka makazi ya nyumbani kwake. Tunaamini kwamba vyanzo vyetu vya maji vinategemea sana mlima Kilimanjaro ambao kwa sasa umepunguza sana uwezo wa kuzalisha. Tumeona mwaka jana ulipata athari kidogo kupata madhara ya kuchomwa na hivyo kupelekea kupata mabadiliko makubwa sana ya uoto wa asili. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tuwaombe wananchi, tuwaombe wadau, na sisi kama mamlaka tutaungana na wenzetu kwa kushirikiana na Bonde la Pangani kupanda miti rafiki kwenye vyanzo vya maji na kuhakikisha miti hii inatunzwa, kwa sababu tunaamini kupanda mti ni jukumu la kwanza, lakini jukumu kuu ni kuitunza na kuhakikisha rasilimali hii ya miti inakwenda kuhifadhiwa vizuri na kutunzwa kwa faida ya vizazi vya sasa na vya baadaye.
Kampeni hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na mkoa wa Kilimanjaro wakiwemo wakurugenzi na wakuu wa wilaya pamoja na wananchi.
Kwa kweli nimelipokea vizuri swala hili la uoteshaji wa miti. Kwa kweli tumeshukuru na yani kwa mawazo yangu nataka nimuone mwenyekiti wangu wa kitongoji awahimize watu wa eneo hili wawe makini kwa mifugo, kwa sababu yani kwanza tumekaa miaka mingi hatuoni hii baraka ya mvua. Sasa tunahisi kwamba kwa kitendo hiki huenda Mungu atatuendelea kutuletea hii neema, kwa sababu ukataji wa miti ovyo naona ndio inachangia mvua zinakuwa haba.
Kwa hiyo kwa kweli tumelipokea, nimelipokea kama yani, kwa upande wangu binafsi nimelipokea hili jambo kwa uzuri.
MUWSA inaunga mkono kampeni hii kwa kuendelea kupanda miti katika maeneo ya vyanzo vyake vya maji kama hatua mojawapo ya kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa siku za usoni.
Asante sana msimulizi wetu wa taarifa hiyo, na sasa tupate soga la wiki kutoka hapa hapa MUWSA.
Mwizi hana rafiki. Anaweza kumwibia mtu yeyote bila kujali ukaribu wake na mtu huyo. Mwizi anaweza kumwibia baba yake au mama yake. Mwizi anaweza kumwibia shangazi, mjomba, kaka au dada. Lakini pia mwizi hawezi kukwepa kumwibia bibi yake au babu, na wakati mwingine rafiki yake wa karibu. Wizi ni hulka au tabia ya kihalifu ambayo anakuwa nayo mtu ikisukumwa na tamaa mbaya. Tamaa hii yaweza kuwa ni ya kujipatia kitu kwa njia ya udanganyifu au kupata kitu kwa kukikwapua au kukichukua pasipo idhini ya mhusika. Sisi sote tunaweza kukutana na mwizi, naye bila kujali mazingira yetu tofauti anaweza kutuibia chochote. Hata mimi ndugu yenu MUWSA naweza kuibiwa, tena na watu ambao ni marafiki zangu wa karibu. Marafiki zangu ninaowazungumzia hapa ni wateja wangu ambao walikuja kwangu wakiomba niwaunganishie huduma za maji, nao wakaahidi kunilipa kwa kila ankara ya mwezi. Lakini baadhi yao wachache wana tamaa, wanapenda kuniibia. Wanaiba kitu ambacho ni cha thamani mno kwangu. Kitu hicho ni maji safi na salama ambayo ni rasilimali muhimu sana kwa nchi yetu. Kila mtu anahitaji maji, tena kila sekunde. Mimi MUWSA nimepewa dhamana ya kumpatia kila mwananchi huduma ya maji safi na salama kulingana na uhitaji wake. Ufanisi na uwezo wa mamlaka katika kutoa huduma bora na endelevu huchangiwa na hamasa ya wateja kulipa ankara zao kwa wakati, ambazo zimekuwa chachu ya kutekeleza azma hii. Cha kusikitisha ni kwamba wapo baadhi ya watu ambao licha ya kuwa karibu nami bado wananiibia maji ili kukwepa kulipa ankara zao ikilinganishwa na matumizi yao. Mtu yeyote anayeiba maji ni mwizi kama alivyo mwizi mwingine. Hapa ni katika mtaa wa Bomambuzi, manispaa ya Moshi, ambapo rafiki yangu huyu aliniibia huduma hii adhimu ya maji safi na salama ili tu aweze kutimiza majukumu yake. Wizi kama huu hufifisha uwezo wangu wa kuhudumia wananchi wengine ikilinganishwa na mahitaji ya mji unavyokuwa na upatikanaji wa rasilimali hii. Rafiki yangu mwingine ni huyu hapa kutoka maeneo ya Njoro. Naye halikadhalika ananiibia maji na kuyatumia katika shughuli zake binafsi. Mtu huyu ni mwizi kama alivyo mwizi mwingine. Na huyu naye ni mwizi katika viunga vya manispaa ya Moshi, akiniibia mimi MUWSA rasilimali maji, tena akiitumia kwa ajili ya ujenzi wa jengo kubwa lenye kuhitaji maji mengi zaidi. Huu ni uhujumu wa rasilimali za maji uliopitiliza. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, watu hawa wote ni marafiki zangu. Wananihitaji sana, nami nawahitaji sana. Lakini kwa nini waniibie mimi rafiki yao? Kwa nini waniibie mimi ndugu yao? Furaha ya mwizi siku zote ni pale anapofanikiwa kuiba, lakini kama tujuavyo za mwizi ni 40. Hatimaye wezi hawa wananaswa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kama ilivyo ada, mwizi akikamatwa huanza kulia na kusaga meno huku akiomba msamaha. Nami wakati huo nitakuwa nimejawa na hasira na sitasikiliza tena maneno ya kuombwa msamaha. Nitaacha sheria ichukue mkondo wake. Wito wangu kwa wateja wangu wote ambao wananiibia maji, acheni mara moja, acheni jamani, acheni kuiba maji. Maji ni hitaji la kila mtu, na marafiki wema wanafuata taratibu kujipatia huduma hii, na situwaige hao marafiki ambao nia yao si kuturudisha nyuma. Marafiki zangu wema hawawezi kufananishwa na wateja wasio waaminifu wanaohujumu huduma hii adhimu. Hawa ni sawa na mwanya na pengo, vitu viwili tofauti kabisa. Mimi MUWSA nawapenda marafiki wema wasiowezi. Huwa nasikitika sana kuona rafiki zangu wakinigeuka na kuniibia, lakini nina imani kwamba hatimaye wataacha ili waungane na marafiki wema ili sote tuijenge Tanzania yetu. Niwaombe pia mtunze miundombinu ya maji ikiwemo mita za maji, mabomba ya maji, ili muendelee kufurahia huduma bora ya maji safi na salama. Aidha, niwaombe mpande miti rafiki kuzunguka vyanzo vyetu vya maji na maeneo tunayoishi ili kurudisha uoto wa asili, na hapa sote tutakuwa marafiki wema na tutaishi bila kuhasimiana.
Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tumefikia tamati ya dawati letu la habari kutoka MUWSA wiki hii. Nikuache na nukuu kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndugu Nurdin Babu. Ulikuwa nami Heavenly Mariki, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Idara ya maji mnataka mwahudumie watu wapate maji na mnafanya kazi nzuri.